Kenyans spend 21,000 shillings on gambling every second. But guess who is among the beneficiaries? The church.
Ai, kwani hii Kenya imefika wapi? Wachungaji ndio wanaiba.
Yes, you heard that right, the church. Nabii David Maina, mmiliki wa Yahweh Media Services, ni mojawapo wanaofaidika na michezo hii ya kamari, akitumia vipindi vya runinga yake kutangaza michezo hii.
Manzi atekwe nyara.
Ukinipatia tiketi ya kwako ya 200 itakuwa multiplied by 100. Hiyo.
Kwa kiwango chochote cha fedha, hata shilingi 10, unaweza kushiriki kwenye michezo hii, lakini una uhakika wa jambo moja tu, kwamba hutashinda.
Wana announce mshindi, jina tu wameitoa tu jina pia kufikiria tu, we mwenye umetuma hiyo pesa, hakuna siku hata moja utakuja kushinda hiyo pesa.
Nabii huyu mla kondoo hachagui rika wala umri,
Hata dakika mwisho niliwatukana, niliwaambia ni wezi.
akifichua kwamba yeye hupata maelfu ya pesa. Licha ya kuendesha shughuli hii haramu, nabii huyu mla kondoo anajibu moja tu.
Sasa ndio nimekuambia don't call me again.
Lakini swali ni je, nani wa kulaumiwa? Serikali inayotoa leseni kwenye vituo hivi vya runinga, wanaoendesha vituo hivi vya runinga, au Wakenya wanaoshiriki kwenye michezo hii? Ili kutazama makala haya ya madhabahu ya kamari, tembelea mitandao ya YouTube at NTV Kenya.